Yanga! Yanga! Sasa leo maneno mafupi sana. Yanga wameshinda mabao mawili, bao moja shilingi milioni 5, hizi hapa shilingi milioni 10 kutoka kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, fedha za goli la mama. Yanga oye! Tumefurahi hatujafurahi? Wamekaa wajakaa? Salamu za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, anawatakia kila la heri, anataka muendelee. Tunajua mnaingia kwenye makundi, mkacheze robo fainali, mkacheze nusu fainali, mkacheze fainali. Mwaka huu lazima kieleweke. Mwaka huu nini? Yanga hii ya leo hii, Yanga hii mwaka huu lazima kieleweke. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, naomba sasa nikabidhi shilingi milioni 10 kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, fedha za goli la mama.
Daima mbele, daima mbele. Kwanza kabisa niwashukuru wananchi wote ambao leo mmekuja kusupport timu yenu na tumeweza kupata ushindi wa magoli mawili. Ilikuwa ni mechi muhimu sana leo kuhakikisha kwamba tunaweza kupata ushindi na tunaweza kusonga mbele. Asanteni sana. Lakini pili, nichukue fursa hii kumshukuru rais wetu, mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuendelea kutusupport katika michezo, lakini pia kuweza kutoa ahadi yake ya goli la mama, na hatimaye leo tumeweza kupata ushindi wa goli 2 na tumeweza kuchukua shilingi milioni 10. Lakini ahadi pekee ambayo inaweza kuiweka kwa wananchi, kwa wanayanga, lakini pia kwa rais wetu kwamba katika hatua ya makundi pesa hizi zije nyingi, kwa sababu tutafanya vizuri na tutakuwa tunapata ushindi wa magoli mengi. Kwa hayo machache niseme asanteni sana wanayanga, lakini pia katibu mkuu upeleka salamu zetu kwa rais wetu, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Asanteni sana.
Yanga oye! Yanga oye! Leo nina taarifa moja kubwa sana. Nianze kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Najua tumepita katika kipindi kigumu kidogo, lakini sisi tumesimama imara kwenye mstari wetu na tumefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya klabu yetu. Leo tumekwenda kuvuka kwenda kwenye hatua ya makundi. Tuwapigie makofi wachezaji wetu, technical staff yetu na uongozi kwa maamuzi mazuri. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, tumeipokea zawadi yako na sisi kama wananchi tunakuhakikishia kwamba tutakwenda mbali zaidi. Tumefanya maamuzi sahihi na leo, usiku wa leo, Young Africans itatambulisha kocha bora kutoka Ulaya. Tutatambulisha kocha mwenye ubora mkubwa, mwenye experience kubwa, kocha atakayetuvusha kwenye mashindano haya kwenda kwenye hatua inayofuata. Habari nzuri inakuja kwenu wananchi, na leo tutamtambulisha usiku huu kama zawadi kwenu kwa kutuunga mkono katika wakati mgumu. Yanga oye! Tunaye mdhamini wetu Ghalib Said Mohamed, tumpigie makofi, yuko jukwani. Na yeye amekuwa ni nguzo kubwa kwenye maamuzi ya klabu yetu. Tunakushukuru sana na Mungu akubariki. Tumwimbie GSM, GSM. Tunakushukuru sana. Mwisho, kaka yangu Msigwa, sisi hapa tulipita tu kwenye vumbi vumbi, lakini tumesimama imara.
Na dhamira yetu ili kuingia kwenye makundi. Tumeshafika kwenye makundi. Nataka nikuhakikishie sio hii Yanga utakaiona kwenye makundi. I promise you. Asanteni sana.
Naomba pia kuchukua nafasi hii kumshukuru sana kakaangu Gharib GSM. Tunakushukuru sana GSM na makampuni yako kwa namna mnavyounga mkono michezo. Mnatusaidia sana. Leo hii vijana wa Tanzania wanaona thamani ya mpira wanaocheza kwa sababu nyinyi mmewekeza kwenye michezo. Naomba endelea kufanya hivyo kwenye Yanga senior team ya vijana, shuka hata zaidi. Nitafurahi siku moja nikiona GSM Academy ili tuweze kutengeneza vijana wengi wa Tanzania wacheze mpira. Asante sana Gharib, asante sana GSM. God bless you. Thank you so much.